Namba 6 hii hapa inaitwa Love Lies. Mwana baada ya ile simu ambayo aliipokea kule ofisini, sasa akawa anamtafuta Chaideha. Akaonyeshwa yule pale.
저 왜요?
Nini kwani? Kwa nini unanitafuta?
저 왜요?
Unajua mpaka sasa hivi siamini.
야.
Kwani wewe ni mtoto wa vidudu?
네?
아, 무슨 학과 사무실까?
Umesemaje? Kwa nini wazazi wako wanapiga simu saa hizi usiku ofisini kule?
아, 조교생활 몇 년 동안.
Yaani kusema ukweli nimesoma chuo miaka yote sijawahi kuona vitu kama hivi. Mama yako anakufuatilia mpaka saa hizi, wewe ni mtoto mdogo.
이런 건 네 선에서 좀 끝내면 안 돼? 내가 뭐 네 담이?
Huwezi kujiangalia mwenyewe?
무슨.
Au mimi ni mwalimu wako? Oya, nini kinaendelea?
아, 이 아줌마가 진짜.
Huyu mama kwa kweli sasa amezidi kwa kweli.
이거 너희 뭐.
Angalia jinsi anavyonipigia. Huyu si mama yako huyu?
어? 어?
Angalia.
받지 마세요.
Akamwambia usijibu hiyo simu.
받지 마세요.
Nisijibu? Binti sasa ile hali ikawa inamchanganya, alafu aibu na mambo kama hayo.
하지 가져. 거기서 거기네!
내가 늦는다고 숙제 필참이라고.
Sasa wakiwa wanabishana na wenzie pale, binti huko akawa anaongea na mama yake.
난 왜 거길 왜 가냐?
Nilikwambia kwamba nitachelewa leo na ni lazima nishiriki na wenzangu katika tamasha chuoni.
받은 거 아니야?
Usije ukathubutu kunikatia simu, nimekwambia.
어떻게 나만
Mama, mimi najitahidi sana darasani. Kuna kitu gani ambacho sijafanya?
나랑 같아?
Hivi unafikiri kwamba wewe ni sawa na hao wengine?
어?
Kwa nini unajichanganya nao? Mama yake na mind.
하고 나와. 지금 데리러 갈 테니.
Sitaki kusikia huo upuuzi tena.
왜 이렇게
Lakini mama, sasa kama kawaida, mama hata kijana hajamaliza, mama kashakata simu. Binti ile hali ikamkwaza sana. Hawezi hata kukaa na wenzake akajiachia.
혼란이 익숙해서
Anasema sasa kwa sababu nimeanza kuzoea jinsi ambavyo ananichunga chunga, nafikiri nitakuwa poa tu.
뻔한 바람에도
Ishakuwa kawaida sasa.
여전히 흔들린다.
Naona kama nitachanganyikiwa. Akiwa anapita pale akagonga kopo fulani hivi la kinywaji. Basi kwa hasira akalipiga teke, limekwenda kudondoka kwenye ngazi kule. Kumbe sasa Lian Ji baada ya kuondoka kule kwenye kujichanganya alikuja kukaa huku peke yake. Ndo akamuita, wewe Chada hii, ni wewe ndo umepiga ile kopo hivyo? Binti ikabidi kuomba samahani. Wako pale kwenye campus pamoja, ni story sasa zinaendelea.
이 학교 다녀?
Hautaingia chuo au?
어.
Anamwambia ndio.
저, 응.
먼저 말해.
Anza wewe sasa.
저번 주에
Wiki iliyopita.
아니야.
Anamwambia potezea.
너 내 이름 알아?
Hivi unajua jina langu? Binti akamwambia ndio.
넌
Je, wewe?
모를 줄 알았는데.
Nilidhani kuwa haujui jina langu. Nitaachaje kukujua wakati wewe ndo mwanafunzi unayekuwa wa kwanza kila siku? Kila mtu chuoni anakujua jina lako.
넌 왜 여기 혼자 있어?
Kwa nini sasa uko hapa peke yako?
그냥 답답해서.
Akamwambia nimejisikia kukaa peke yangu tu.
넌 이제 좀 괜찮아?
Vipi saizi unajisikia poa?
아니.
Binti akamjibu hapana. Wakiwa wamekaa pale pamoja, simu ya mama ikaanza kuita tena.
뭘?
Unafanya nini?
받기 싫은 거 아니야?
Si hutaki kuipokea au?
아님 받든가.
Kama unataka kupokea haya pokea.
뭘 그렇게 고민해?
Kwa nini umejaa wasiwasi namna hiyo?
대로 해.
Wewe fanya unachopenda bwana.
하고 나면 별거 아니야.
Sioni kama ni issue sana ukiamua kufanya unachopenda wewe.
넌?
Je, na wewe
넌 그렇게 해?
unafanya kama ninavyosema?
어떨 것 같은데?
Kwani unawaza nini saizi?
지치지도 않고 불어오던
Moyoni anajisemea upepo unaovuma bila kuchoka.
나를
Basi
흔들기 시작했다.
ukaanza kunitikisa mimi. Tazama kile ambacho kinatokea. This is a very big surprise. Love lies. Binti anayechungwa, mtoto wa geti kali, kakutana bwana na kijana handsome Liang Ji.
였다.
Basi akajikuta tu kampa. Jung Hajun yu huyu hapa, anashuhudia kila kitu kwa macho yake mwenyewe, sio kwa kusimuliwa. Basi na yeye anajisemea ile ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona yale. Kipande hiki ni cha mwaka 2020, 2020. Mr Informer niko na wewe. Unyama unyama. Sasa tazama kile ambacho kinafuata baada ya kuyashuhudia tuliyoyashuhudia. Tunakuja tunamwona binti akiwa katika hali fulani ambapo bado mawazo yako katika akili yake. Mawazo mengi kidogo yalikuwa yametawala akili yake. Jung Hajun alikuja kuonana naye. Mara nyingi alikuwa akipata muda na yeye, lakini mwamba alikuwaga hajawahi kufunguka hata mara moja. Sasa leo ilibidi kumuuliza, je, ile ni mara ya kwanza au?
지켜준
Mwana akawa anajisemea moyoni, mbona huyu manzi mimi nimekuwa nikimchunga sana? Imekuweje, kwani nini kimetokea?